Kuna issue ya hugging iko Kenya. Nimerealize kila Mkenya anatry kuhug kitu. So Kenyans, relax. Kila mtu ata hug kitu. From tree hugging challenges to hugging something that is symbolic. Oh, kuna recently kuna jamaa nimeona amehug an orange, advocating for change in leadership style ya ODM. Wengine wale couples wana hug advocating for sijui what in marriage. So relax. So Kenyans, Tafuta kitu hug, you advocate for something. Hug hata Bible to advocate for religious and morals. Hug kitu hapo. Hug hata jembe to advocate for agriculture. Ah, tafuta kitu hug. Na mrelax, kila mtu ata break record yake ya kuhug kitu.
So unafanya nini?
Hii sasa niko na endelea na challenge yangu ya kushika hii chungwa kwa masaa 52 ili kuweza kutuma ujumbe kwa wafuasi wa ODM waweze kuombea mwelekeo wa chama.
hamsini na mbili. Oh, unataka ukuwe na mwelekeo.
Eh, mwelekeo mzuri wa chama.
Okay. Na utakaa hivi mpaka usiku?
Eh, nitakuwa hapa hadi Wednesday.
Mpaka Wednesday saa ngapi?
Saa 12 unusu.
Okay. Hautakula kitu?
Sitakula na sitakunywa.
Na mvua ikinyesha?
Bado niko sawa.
Uko sawa?
Nime practice.
So uko sure leo mpaka asubuhi tutakupata hapa?
Eh, nitakuwa.
Haujataarifu hata wakubwa kama governor hapa Kakamega?
Bado, naomba hiyo iwafikie.
Okay. Sawa, ujumbe wako kwa wafuasi wa ODM. Okay. Bro, sisi tunakuombea umalize vizuri.
Now nilipita mahali nikasikia hii wimbo, hii East African Anthem ikiimbwa, hii ya E Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki. So hiyo national, hiyo anthem, hiyo regional anthem ya East Africa, it got me asking myself a lot of questions about this East Africa. Wewe ukiona hii East Africa yetu unaiona aje? What do you think about our East Africa? Now, see, okay, let me talk about this thing. I don't know what is the problem with African countries. African countries, they don't fund research kabisa kabisa. They don't fund research. Hakuna kitu kama so, yani they would rather import than fund research and education, vitu kama hizo. At least hata sisi tutengeneze kitu. Unajua, so hebu check this guy. Kuna huyu jamaa fulani alikuwa anatengeneza Tesla Cybertruck, ametengeneza kitu inakaa Tesla Cyber. Hebu check that guy hapo hivi. Msee aniambie hii si Tesla, mtu aniambie hii sio Tesla. Kama ushaiona, kama unajua Tesla vizuri, moja ndio hii Cybertruck Tesla. Kwanza hii ni double cabin. Hii iko na hadi nini, sio stuff ya nyuma ya pickup hapo nyuma. Place unaweza weka vitu zako, unaweza lakini Kenyans bana, mko na mambo. Mko tu sawa, mko fiti manze.